Ikiwa Mayahudi tutawazungumza, hatuwezi kuwazungumza zaidi ya Qur'ani ilivyowazungumza. Waliodai kwamba wao ni sha'bullahi al-mukhtar, ni pote la Mungu lilochaguliwa, hakuna watu watukufu zaidi yao wao, ndio itikadi yao, na tulieleza haya Qur'ani ilivyozungumza wakisema nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, sisi ni watoto wa Mungu na ni vipenzi vyake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalaani kwa hilo. Qur'ani iliwazungumza kwamba wao ni qatalatul anbiya wal mursalin, wauaji wa manabii na mitumi alayhimus salam. Yule anayezungumza ya kuwa msizungumze Mayahudi kwa ubaya kwa sababu ndani yao kuna mitume. Hao mitume waliotumilizwa kwa wao hawakuwakubali wao, waliwamaliza, waliwaua. Walivyozungumzwa ndani ya Qur'ani ni kwamba ndio wale ambao hawakutosheka na binadamu tu, kukoseana na binadamu, la, walitaka kukoseana mpaka na Mungu wao, wakisema yadullahi maghlula, mkono wa Mungu ushapooza, haufai tena kazi. Ghullat aydihim walu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Ndio wale ambao walisema walipokuwa sasa wamebobea katika uchumi, kila kitu wanacho, walisema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Huwa Mungu mwenyewe hahitaji kuchukua loni kwetu sisi, ataka tumpatie tutampatia. Mungu ni fakiri, sisi ndio aghniya. Mwenyezi Mungu sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya, tutayaandika yote haya ambao wao wayasema, tutayaandika na kule kuwa kwao manabii. Ikiwa tutawazungumza hao ya kwamba wana sehemu wao, tuwapatie na ushindi ni wao, tuwajidanganya bure. Hawana makao hawa, hawana kwao katika dunia hii. Hawa ni mal'unina aina ma thuqifu, ni watu waliolaaniwa sehemu yoyote watakapokwenda. Ikiwa ni ardhi ya Falastini, ni ardhi mubaraka namna alivyoieleza Mungu katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliita ni ardhullah, ardhi ya nani? Ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Atakayekuwa mmiliki wa ardhi ile ni yule ambaye amesimama na uhakika wa ushindi. Alisimama na uhakika wa ushindi ni mtu gani? Alisimama na uhakika wa ushindi ni yule ambaye aingiliwa na jioni na apambazukiwa asubuhi na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hali zake zote hizo anazoamka nazo yuko radhi na yeye. Ndio ukifuata tarehe mpaka wakatoka wakakosa pa kuishi, mpaka kuja sehemu iliyokuwa katika tarehe ikiitwa Yathriba, Madinatul Munawwara. Tizama sababu zilizowatoa Banu Quraidha tumbo katika Mayahudi, Banu Nadhir tumbo katika Mayahudi, na Banu Qainuqa tumbo katika Mayahudi. Tizama sababu zilizowatoa katika al-ardh al-muqaddasa, ardhi iliyokuwa takatifu iliyotakaswa na Mungu, sababu iliyowafanya mpaka wakafinyika finyika mpaka wakahama wakaja zao katika ardhi ya Yathriba iliyokuja ikaitwa Taiba, kisha ikaitwa Al-Madinatul Munawwara. Sababu ni zipi za uhakika, zipi za msingi? Ni kwa sababu walikosa kusimama kumnusuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna lan nadkhulaha ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun.